Tukisalia kwenye masuala ya uchaguzi, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka Isaac Hassan hii leo amemkabidhi Jaji Mkuu Willy Mutunga nakala ya cheti cha kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa rais mteule wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Hassan amesisitiza kuwa cheti hicho kinawakilisha maamuzi ya Wakenya. Licha ya muungano wa CORD kupinga kutangazwa kwa Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi mkuu uliokamilika, Isaac Hassan amesisitiza kuwa uchaguzi ulifanywa kwa njia haki na ya uwazi.
Ingawa uchaguzi ambao umekamilika umeonekana kutowaridhisha wanachama wa muungano wa CORD wakiongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga, ambaye kulingana na matokeo hayo alichukua nafasi ya pili nyuma ya Uhuru Kenyatta kwa kura 800,000. Tume ya IEBC imeendelea na ratiba yake kwa mujibu wa katiba. Hii leo mwenyekiti wa tume hiyo Isaac Hassan amemkabidhi Jaji Mkuu Willy Mutunga nakala ya cheti cha kumtangaza Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi mkuu. Kulingana na Isaac Hassan, CORD haijawasilisha malalamishi yao katika mahakama ya juu zaidi, na hivyo basi Hassan aliendelea kutekeleza wajibu wake kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
We are today completing our constitutional duty in serving on the Chief Justice and the President of the Republic of Kenya a copy of the results, which was declared on Saturday at the Bomas of Kenya. After declaring our President-elect, I am required to serve on the Chief Justice and on the President a copy of the results.
Aidha, Isaac Hassan pia amewasilisha nakala ya matokeo ya uchaguzi wa urais kwa Rais Mwai Kibaki hii leo kuambatana na sheria. Kulingana na katiba, uchaguzi mkuu unapokamilika, rais mteule anafaa kuapishwa Jumanne ya kwanza baada ya siku 14 baada ya mshindi kutangazwa, iwapo hakuna upande wowote unaopinga matokeo ya uchaguzi huo. Yeyote aliye na malalamishi ya kupinga kutangazwa kwa rais, basi anatarajiwa kuwasilisha rufaa yake kwa mahakama ya juu zaidi kwa muda wa siku 7 baada ya rais mteule kutangazwa. Iwapo kuna kesi iliyowasilishwa, basi mahakama ya juu zaidi ina siku 14 kusikiliza kesi hiyo na kutoa uamuzi. Jopo la majaji wasio chini ya 5 wataisikiliza kesi hiyo. Iwapo mahakama hiyo itapata kwamba uchaguzi huo ulikuwa na dosari, basi uchaguzi mpya utafanywa kwa muda wa siku 60. Uamuzi wa mahakama ya juu zaidi ni wa mwisho. Na muungano wa CORD hii leo ulikosa kuwasilisha rufaa yao katika mahakama ya juu zaidi kama ilivyotarajiwa leo kupinga hatua ya tume ya IEBC kumtangaza Uhuru Kenyatta kama mshindi wa urais. Muungano huo umeahidi kufikisha rufaa yake siku ya Jumatano. Mary Kilobi, KTN Leo.